E bwana, mambo vipi? Na nimekusogezea hii update kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati ya Gigy Money pamoja na Mo J. Tunajua kwamba siku za karibuni kumekuwa na video ambazo zinamuonyesha Gigy Money pamoja na Mo J wakiwa wanagombana, akiwa Gigy Money anataka achukuliwe kwenda polisi. Sasa wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kilichokuwa kinaendelea ni nini baada ya Gigy Money kupelekwa polisi. Sasa hatimaye Gigy Money amefunguka haya kupitia mtandao wake wa Instagram na Mo J pia amejibu hapo hapo. Ameandika hivi Gigy Money kwenye mtandao wake wa Instagram akasema, habari zenu, naomba niandike kama Mama Mayra. Mimi niseme hivi, sasa Maurad ni baba wa mwanangu na amekosea sawa, lakini nina haki ya kumsamehe kwani mimi sio Mungu na sihitaji mtu yoyote anione mjinga. Sidhani kama naweza kujenga chuki milele. Namshukuru Mungu nimeongea naye na nimesema sitamuongelea vibaya, si kwa sababu kanipeleka polisi. No. Mpaka sasa naweza kusema hakuna mshindi katika maisha. Kila mmoja anatafuta. Ba mtoto wangu ni kijana mdogo na nampenda sana. Yaani sana kama anavyompenda mwanangu tu, ila asamehewe. Naomba sisi wanawake tunahukumu vibaya sana. Nimeona watu wana comment kwenye page ya mwanangu majina ya kikatili. Jamani, Mayra anajua kusoma na kuandika. Ana kifaa chake cha teknolojia, anajua, anaona. Naomba tumsamehe wote kwani ni kijana mdogo na naamini hili ni funzo kubwa kwake na kwa wengine. Na ukiangalia hata ni mhukumu vipi, bado atabaki kuwa baba Mayra. Mwambieni nimemsamehe na kumuona mtoto anaweza, ila aje nyumbani tu. Namuonea huruma sana pia. Naomba kwa faida ya mwanangu kesho na kesho kutwa, jamani, inatosha. Sasa Maurad sio baba wa mwanangu tu, bali ni baba wa watoto wengine pia. Tuwe na huruma hawa watoto, wala sisemi kilichotokea kilikuwa sawa, no, ila mwanamke shupavu hawezi kumchukia mzazi mwenzie. Mayra anahitaji ukaribu wako, hata kama hauna pesa ya kumnunulia pipi, bado ni baba wa mwanangu. Na ni kibaya zaidi ni kwamba mwanangu ananisumbua sana na anampenda sana baba yake. Mo, umeoa, na pia nachukua nafasi hii kumsamehe mkeo, na kama yeye akihisi nimemkosea mahala anisamehe pia. Huu ni mwezi wa toba kwa dini zote. Kilichotokea nisingependa kitokee tena, sio kwangu tu, kwenye familia zote zinazolea watoto mbalimbali. Tunaweza kulea watoto bila vita. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Gigy Money. Sasa sikiliza ujumbe ambao ameuandika Mo J kwenye mtandao huu wa Instagram wa Gigy Money alipo comment. Akasema, Mama Mayra, nashukuru kwa kunisamehe katika kila kitu ambacho nilikukosea kwa namna moja ama nyingine. Pia nimekusamehe kila uliponikosea. Pia naomba msamaha kina mama wote ambao walikwazwa na kitendo nilichokifanya. Hakika mimi ni mwanadamu, sio mkamilifu. Hili ni funzo kubwa kwetu na kwa wazazi wengine. Malezi ni ya baba na mama. Naahidi kuwa baba bora kwa watoto wangu, na muomba Mungu atusamehe, atusimamie na kutuongoza, na kuombea pia Mungu akuongoze mama mtoto wangu. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Mo J baada ya Gigy Money kuandika ule ujumbe kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa unaweza ukaona kitu ambacho kimetokea, kwa sababu mwanzoni unafahamu kwamba hawa walikuwa na mivutano mikubwa sana. Una comment gani kwa Gigy Money pamoja na Mo J? Una lipi la kuambia? Dondosha kwenye sehemu ya comment section, lakini hakikisha kwamba una subscribe na kugonga like kwenye hii video. Asante kwa kutazama.